Habari ya jioni mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Ni matumaini yangu upo salama mahali popote unaendelea kuitazama chaneli yako ya habari ya BM Daily Politics. Karibu tena ili niendelee kukufahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na mpango wa Rigathi Gachagua kuunganisha viongozi wa Mount Kenya unaendelea kugonga mwamba kwa sababu kuna viongozi ambao wameanza kujitokeza kumpinga hadharani ama kupinga mipango ya Rigathi Gachagua kuunganisha Mlima Kenya waweze kuzungumza lugha moja. Na kiongozi wa walio wengi bungeni Mheshimiwa Kimani Ichungwah ni mmoja ya viongozi kutoka pale Mlima Kenya ambao hawana uhusiano mzuri na Rigathi Gachagua baada ya huu mgawanyiko wa kisiasa kuanza kushuhudiwa pale Mlima Kenya, kwa sababu Rigathi Gachagua alisema ya kwamba yeye ana support one man, one vote, one shilling, kitu ambacho kimekuwa kikipingwa ndani ya serikali ya William Samoei Ruto ama ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na alipozungumza tu hivyo ndio tulianza kuona mambo yameanza kubadilika ndani ya serikali na pia kule Mlima Kenya. Na Rigathi Gachagua alipoona mambo yameharibika kwa serikali, aliamua sasa kukimbia kule Mlima Kenya aunganishe viongozi at least waweze kuzungumza lugha moja. Lakini it's too late kwa sababu tayari kuna viongozi ambao wameanza kuwa wasaliti. Kuna viongozi ambao hawataki kukaa pamoja na Rigathi Gachagua ama hawataki kukaa na viongozi wengine kutoka pale Mlima Kenya waweze kuunganisha siasa za Mlima Kenya, kwa sababu sasa hivi kuna mgawanyiko mkubwa sana wa kisiasa ambao uko pale Mlima Kenya, na iwapo itaendelea hivi inamaanisha kwamba hata ifikapo 2027 hakutakuwa na kiongozi ambaye anaweza kusimama kwenye kiti cha urais ama kusimama kwenye position kubwa ndani ya serikali, kwa sababu hawako pamoja na tayari wengi wako kwa serikali. Watu kama kina Ndindi Nyoro, watu kama kina Kimani Ichungwah, wote wako kwa upande wa serikali. Na akizungumza siku ya leo akiwa kule Nandi County, Kimani Ichungwah amezungumzia mambo ya Rigathi Gachagua. Kwanza amemuingilia Rigathi Gachagua vibaya sana, akisema ya kwamba Rigathi Gachagua analazimisha aweze kuwa respected. Kwani Rigathi Gachagua akiunganisha watu wa Mlima Kenya anataka kuwa respected ama anawazia viongozi wa Mlima Kenya mambo mazuri? Lakini yeye Kimani Ichungwah haoni hivyo, anaona ya kwamba ni mambo tu ya kisiasa. Rigathi Gachagua anataka kutafuta respect, aitwe kingpin na mambo mengine kama hayo. Lakini mtazamaji wangu, kabla sijaendelea, na kuomba tuweze kutazama hii video yake Kimani Ichungwah akizungumza siku ya leo kule Nandi County kuhusiana na Rigathi Gachagua na vile ambavyo mambo yameanza kwenda mrama pale Mlima Kenya. Ni jambo la aibu kuona vile ambavyo Mount Kenya imeanza kugawanyika, jambo ambalo halijaweza kuwa pale kwa zaidi ya miaka mingi sana, kwa sababu kumekuwa na marais watatu pale Mlima Kenya. Kumekuwa na Jomo Kenyatta, kumekuwa na Kibaki, kumekuwa na Uhuru, na hao viongozi wote wakiwa ndani ya uongozi wao, kitu cha kwanza walikuwa wanahakikisha kwamba wameleta ile jamii ya Wagikuyu kwa pamoja, na ndio maanake ulikuwa unaona wakisimamisha rais kila mara anashinda, wakisimamisha rais anashinda. Lakini sasa hivi mambo imeanza kuwa mabaya zaidi, hakuna umoja, huyu anazungumza lile, huyu mwingine anazungumza lile, wanakuwa hawaelewani. Haikuwa hivi awali. Kumbuka mwaka wa 2022 wakati wa kampeni, wakati walikuwa wanampigia debe William Samoei Ruto aweze kushinda hiki kiti cha urais, wote walikuwa pamoja, kina Kimani Ichungwah, kina Rigathi Gachagua, kina Ndindi Nyoro, Anne Waiguru, wote walikuwa kwa pamoja. Lakini saa hii wamemgeuka Rigathi Gachagua baada ya kusema kwamba ana support one man, one vote, one shilling, na pia anataka kuunganisha jamii ya Wagikuyu waweze kuzungumza kitu kimoja na waweze kuwa na umoja. Sasa hivi Rigathi Gachagua anapingwa na viongozi wengi sana ambao walikuwa pamoja pale mwaka wa 2022 na hata mwaka wa kwanza ndani ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza mambo hayakuwa mabaya. Lakini ni kuanzia tu mwezi mmoja ambao umepita tumeanza kuona utofauti mkubwa kati ya Rigathi Gachagua na Rais William Samoei Ruto. Hebu acha maoni yako hapo kwenye comment section kuhusiana na vile ambavyo viongozi kutoka pale Mount Kenya wameanza kujitokeza kumpinga Rigathi Gachagua ama kupinga ile njama ya Rigathi Gachagua kuunganisha Viongozi wa Mount Kenya. Na pia mtazamaji wangu, nakukumbusha uweze kujiunga nami kwa kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Usiende mbali kwa sababu nitakuwa narudi hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.